Shukuru Mwenyezi Mungu, leo tumetembelea katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Tumekuja hapa lengo moja tu, sisi kazi yetu ni kuwafundisha watu upendo. Tunawafundisha watu upendo, lakini tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona amekuwa kipaumbele sana kwenye kuboresha huduma za afya kwenye hospitali mbalimbali. Kwa kuona hilo na kulitambua hilo na kwa kutambua jitihada zake, na sisi kama familia Mimi Nina Watu Group tukaona tusiwe nyuma, bali tuungane naye kwenye kuboresha na kuhakikisha huduma ya afya inakuwa kipaumbele kwa Watanzania wote, na ndio maana leo hii tuko hapa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Familia Mimi Nina Watu moja mmoja wameendelea kugusa vile vichache kati ya vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amewapatia, si vingi, lakini wamejitoa. Lengo sio kutoa msaada, isipokuwa kufundishana upendo na kuwafundisha watu wengine upendo kama Mheshimiwa Rais alivyotufundisha upendo, kuwajali wengine, na ndicho kitu ambacho tunakifanya. Hii ni kwa ajili ya sadaka ya shukrani tu kwa wengine pia. Asante, nashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo na kuendelea kutoa, lakini shukrani za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli tunayo shukrani sana kwa niaba ya mkurugenzi Dr. Godlove Mbwanji. Tunawashukuru Mimi Nina Watu ambao wameiona hospitali yetu kati ya hospitali nyingi na kuamua kuunga juhudi jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuboresha huduma za afya. Hapa kwetu leo wamefika na wametupatia zawadi kwa maana ya vifaa ambavyo vitatumika kuwahudumia wagonjwa ambazo ni wheelchair. Tunaona wheelchair nyingi kabisa, wheelchair 6, wametupa vitanda viwili, examination beds na wametupa mashuka kwa ajili ya wagonjwa. Hii yote inaonyesha jinsi ambavyo Watanzania wanaguswa na jitihada za Mheshimiwa Rais za kuboresha huduma ya afya. Na niwashukuru sana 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 Mimi Nina Watu. Hawa ni Watanzania wa kawaida kabisa, lakini wameamua kutoa fedha zao, wamejichanga na wamenunua vitu hivi bila kushurutishwa na mtu yoyote. Hii ni sadaka kubwa sana, kwa sababu hawajafanya kwa sababu ya mtu anayemfahamu, atakayetumia wheelchair, atakayetumia kitanda, wala atakayetumia ili shuka hawamjui, lakini wameamua kutoa hiyo sadaka, na hii ndiyo sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Kwa kweli ni washukuru sana, na sisi kama hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya tunapokea vitu hivi kwa shukrani na tutavitumia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya hapa kwetu.
Tunasema asante sana Mimi Nina Watu kwa kuja kutupatia vifaa tiba. Vifaa hivi vitatusaidia katika kurahisisha huduma kwa wagonjwa, pia vitawasaidia hata wagonjwa katika mazingira mazuri, mashuka, pia hata hizi wheelchair zitawasaidia katika kwenda vipimo. Tunasema asante sana na Mungu awabariki pale mlipotoa.
Kwa majina anaitwa Sofia Chatanda. Mimi nimesimama kwa niaba ya wenzangu wote wa Mimi Nina Watu. Tunapenda sana kuwashukuru wenzangu wote ambao tumeweza kuchangia, na pia tunamshukuru rais wetu kwa kuweza kuona kuwa bado tuna uhitaji wa huduma ya afya na kuweza kufikia kila mmoja ambaye yuko mbali hata na mjini. Pia tunashukuru kwa hospitali ya rufaa kutupokea kwa kuleta hii sadaka yetu, na tunawaombea wote ambao wametoa sadaka hii kwa upendo, Mungu aendelee kuwabariki.
Tumekuja na hivi vifaa, sio kusema tuna hela nyingi, hapana, ni moyo. Tumetoa kwa moyo na kile tulichokuwa tumepata kidogo, kwa sababu nchi yetu ina amani. Tumeamua kuja kumuunga rais wetu mkono. Baada ya hapo, ndugu yetu, tunakushukuru sana kutupokea, na sisi tuna watu, tusiishie hapa, tunaendelea kutoa msaada kwa yeyote mwenye uhitaji. Hatujui hizi zawadi tumetoa kwa nani, tunaelewa tu tumeungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.